Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Ninabarikiwa sana kwa ajili yenu na ninajisikia baraka na amani sana kusema na nyinyi wakati huu. Ni kubariki wewe mtazamaji wa chaneli yangu ambayo imekuwa baraka sana hapa YouTube, kwa wale ambao wameendelea kufuatilia mikutano na shuhuda mbalimbali ambazo tumeendelea kuzitupia hapo kwenye YouTube channel yangu ya Prophet Daniely Mwanisenga. Na niseme Mungu akubariki, na Mungu akubariki wakati huu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, na Mungu atakubariki sana. Na niseme tu kwamba tumekuwa na wakati mzuri wa ziara za mikutano ambazo zimekuwa zikiendelea na mmeendelea kuzifuatilia. Tumekuwa mwaka jana tulikuwa na operation tokomeza magonjwa ya kichawi, na mwaka huu Mungu akatupa neno la kusimama nalo ambalo ni operation tokomeza uchawi vijijini. Na jana umeona video ambayo imeendelea kutrend hapa kwenye channel yangu ya Prophet Daniely Mwanisenga ambayo inaelezea binti aliyefungwa kichawi na aliyetumikishwa kichawi, na anaeleza kwamba mapepo yaliyomfunga kishirikina yamemuoa na yanamzalisha. Unaona namna ambavyo shetani anaweza kutumia maisha ya binadamu na akatimiza malengo yake anayoyataka. Sasa ukifuatilia hiyo video utapata kitu cha kujifunza kwamba wakati tulionao tunahitaji kuwa na nguvu kubwa ya kiroho ili kuzishinda kazi za shetani. Mungu akubariki uliofuatilia hiyo video. Yes, tumeiachilia jana usiku, ni moja ya shuhuda, na nilikuahidi kwamba wiki hii utaendelea kupata shuhuda nyingi kabisa, na kuanzia leo jioni utaendelea kupata shuhuda nyingi kabisa za matendo makuu ya Mungu ambayo yameendelea kufanyika kwenye mikutano ya Operation Tokomeza Uchawi. Lakini pia tumeendelea kuungana na mtumishi wa Mungu Prophet Yohana Mwanisenga kutoka Dar es Salaam, na baadaye tutakuwekea moja ya mahubiri, lakini usiache pia kufuatilia kwenye ukurasa wake ambao umeandikwa Yohana Mwanisenga, chaneli hapa YouTube ambayo imeandikwa Yohana Mwanisenga. Pia huko kuna shuhuda nyingi sana za mikutano na matendo makuu ambayo Mungu ameendelea kuyafanya. Wacha niseme na wewe kitu kimoja hapa kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 43. Kitabu cha Isaya ile sura ya 43 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Amen. Natamani upate kitu wakati huu ambacho ni cha baraka zaidi. Upate kitu ambacho ni cha baraka zaidi. Natamani ujue mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, natamani ujue kwamba Mungu anapokuita, anapokufanya kuwa mwenye haki, moja ya kitu unachotakiwa kuelewa kwenye maisha yako ni kutokuwa na roho ya hofu. Roho ya hofu imesababisha watu wengi kuua vipawa walivyo navyo. Unaona, mtu ana kipawa, ana neema, ana nguvu kubwa ya Mungu, ana uwezo mkubwa wa kiroho, lakini kwa sababu ana hofu Hawezi kufanya jambo lolote kupitia kipawa alichonacho. Wakati mwingine Mungu anaweza akamtuma kuzungumza na watu, lakini ukashangaa mtu kwa sababu ya hofu alionayo anaona kile atazungumza hakiwezi kuwa na nguvu kwa hawa watu. Anasahau kwamba Mungu anapokupa kitu, maana yake yeye ndiye atakaye kioperate hicho kitu. Mungu anapoweka kipawa ndani yako, anasahau mtu huyu kwamba Mungu ndo anayeweza kukiongoza hicho kipawa. Sasa unaona kitabu cha Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia, ninakutuma kwenye nyumba ya baba yako walioniasi mimi, wao na jamaa zao, ninakutuma neno langu lipeleke. Ikiwa watasikia au hawatasikia, lakini ni mimi niliyekutuma. Manake kazi ya watu wamesikia au hawajasikia, hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kupeleka kile ulichotumwa na Mungu. Na ndiyo maana hakuna mahali nimekanyaga, hakuna mahali Mungu alinipeleka niingie nikapaangalia kwamba hapa ni kijijini au pana nyumba kadhaa. Nilichoamini kwamba atakaye wafanya wale watu wajue kitu Mungu amenituma, si mimi. Maana yake yule aliyeko ndani yangu, kitabu cha Isaya 61, Biblia inasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Mungu anapoweka kitu ndani ya mtu, haimaanishi kwamba wewe ndio utakaye kiongoza hicho kitu, au haimaanishi kwamba wewe ndio utakijaza nguvu au kukipa uwezo au kukipa kibali. Inamaanisha kwamba Mungu aliyekiweka ndiye atakayekipa uwezo. Nini nazungumza hapa? Na utajiuliza kwamba nabii anazungumza nini? Inazungumza pia na baadhi ya watumishi wa Mungu ambao Mungu amewekeza kitu ndani yenu, amewekeza upako ndani yenu, amewekeza vipawa vikubwa, lakini unawaza kwamba nitaanzaje? Sikiliza, anzia hapo hapo ambapo Mungu amekuwekea kitu. Hapo hapo, haijalishi ni padogo, haijalishi hauna uwezo, haijalishi una uwezo wa kiuchumi. Inawezekana watu wengi wanajiuliza kwamba tunafanyaje mikutano, ni mikubwa sana. Inawezekana tuna maandalizi makubwa. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kikubwa kinachotenda kazi kama imani. Na ndio maana imani ni kitu cha kwanza. Huwezi kushindana na mtu mwenye imani. Unaweza ukawa na maombi, ukawa unaomba, ukawa unafunga, lakini ukikutana na mtu mwenye imani, hata asipoomba, imani yake inaweza ikazaa jambo. Hebu imagine mtu anaamini kwamba akiua mama yake mzazi anapata utajiri, ambao hata huo utajiri hajaonyeshwa kwamba uko wapi. Anaua na kweli anapata utajiri. Sasa lazima, kitabu cha Warumi, Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Haimaanishi kwamba Mungu anapokupa kitu ndani yako uwe ni mtu mwenye hofu, mtu mwenye uoga. Ni kwamba fika mahali, jaribu kujiua kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na simaanishi kwamba unywe sumu, no. Inamaanisha kwamba jaribu kujihatarisha, jaribu kusababisha kwamba katika hiki Mungu alichonipa, lolote lije, lolote liwe, mlima wote usimame, lakini sitaweza kugeuka, sitaweza kurudi nyuma. Neema hii nataka itembee na wewe utakayesikia video hii na utakayefuatilia hapa YouTube. Nataka nikwambie nguvu ya Mungu inaweza ikakusababisha ukafanya mambo makubwa ikiwa utaamini kitu Mungu ameweka ndani yako. Kinachosababisha watu wengi wadhani kwamba kumtumikia Mungu kuna ugumu, kumtumikia Mungu ni shida, ni pale ambapo wanatanguliza fahamu za kibinadamu, na unapotanguliza fahamu ya kibinadamu inazaa hofu na uoga. Haleluya! Naamini unanielewa, naamini unapata kitu, naamini kupitia video hii na mahubiri haya utakuwa namba moja ya watu ambao hakika kwa hicho Mungu alichokupa unaweza ukashinda vitu vingi na ukafanya mambo makubwa. Inua imani yako, inua imani yako kwamba hata kama mimi ni mwimbaji na yawezekana na nyimbo moja, lakini naweza kuanzia hapa na Mungu akaniinua zaidi. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Amen. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, kalianza kama kamche, baadaye likawa buyu kubwa. Sasa watu wengi tunapenda kunia makubwa kwamba labda mpaka niwe na vyombo, Maspika 20 ndio niweze kuanza kazi ya Mungu, au mpaka nirekodi nyimbo 10 au 7 au 5. No, hapo hapo, iwe ni moja, iwe hauna, unapiga tu kapela, unaimba tu kawaida, maanake hata rekodi yenyewe huna, hata biti yenyewe huna. Hapo hapo inua imani yako kwamba inawezekana kuinuka. Mtazamaji wangu, natamani uinue imani yako. Nakumbuka mwaka ambao Mungu alikuwa amenipa maelekezo ya kuanza operation hizi, operation tokomeza uchawi. Mwaka jana tukiwa tunatokomeza magonjwa ya kichawi, nilikuwa najiuliza ndani yangu nitaanzaje, kwa sababu vyombo vyenyewe vya injili sina na mikutano ni gharama. Nilikuwa najiuliza nitaanzaje, lakini nikasikia sauti ndani yangu kwamba niinue imani yangu. Ndipo nilipojifunza kitu kikubwa, kuinua imani. Hakuna mahali nilikanyaga nikaitanguliza imani na pakafanyika jambo dogo. Kila mahali nilipoingia Bwana alikuwa amenitangulia. Nataka nitamke neno juu yako wewe ambaye umeinua imani asubuhi ya leo na siku ya leo tunapoianza siku hii, nataka nikutamkie kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba hapo hapo ulipo ukiinua imani unawezekana kufanikiwa. Na kuanzia sasa, iwe ni uchawi wa kwenu, iwe ni nguvu za giza kutoka kwenye familia uliozaliwa, kwa jina la Yesu Kristo, hizo nguvu za giza, hizo madhabahu ninaziamuru kwa damu ya Yesu zikuachie kuanzia sasa. Iwe ni mtumishi wa Mungu, iwe ni mwimbaji, iwe ni mwombaji, iwe ni mwinjilisti, ni kipawa chochote ulichojaliwa. Yawezekana miungu ya kwenu inakuzuia, yawezekana miungu ya kwenu inakufanya ushindwe kufanya mambo makubwa na yakasonga mbele. Sasa ninatamka kwa damu ya Yesu, funguliwa hapo ulipo, ponywa hapo ulipo, toka eneo ambalo umefungwa, toka kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni uchumi umekamatwa, kwa damu ya Yesu. Unatamani kuanza na mtaji mkubwa, lakini unatafuta fedha na haiwezekani kupatikana. Ninatabiri kama nabii na mtumishi wa Mungu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, uchumi wako funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Mtaji uliozuiliwa, mwingine umeahidiwa kupewa fedha ili ufanye mtaji, ufanye biashara. Ninatamka fedha zilipozuiliwa popote, fedha zilipozuiliwa popote, kwa jina la Yesu, hizo fedha ziachiliwe, hizo fedha ziachiliwe, hizo fedha ziachiliwe. Natabiri kwa upako, natabiri kwa neema. Unayeamini pokea katika jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana kwa maombi hayo. Ninaamini imani yako inakuwa sasa. Utaanzia hapo hapo, hata kama ni sehemu ndogo, utaanzia hapo hapo. Niseme tu kwamba bado tunaendelea na operation Tokomeza Uchawi Vijijini, na Mungu ametupa neema zaidi, na baadaye nitaweza kukuambia baada ya Visumi tulipomaliza jana, wapi nabii anaelekea. Nitakueleza, na Mungu wa mbinguni akubariki sana, neema yake na iwe juu yako. Barikiwe sana.